Habari za wakati huu, ni matumaini yetu makubwa kwamba hamjambo, na kama ni hivyo tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa AzamTWO, ukiwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibuni.
Karibu watu watano waliopata ule msamaha wameuawa na wananchi wenye hasira kali.
Wanufaika watano wa msamaha wa rais kwa wafungwa wauawa wakituhumiwa kwa uhalifu.
Hapana, hapana. Wizara ya Fedha, hebu mjitathmini.
Fedha za bajeti zaiweka kitanzini Wizara ya Fedha na Mipango. Spika Ndugai aitaka jitathmini.
Kwa kifupi, tone la kwanza la mvua limetua kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Sasa mvua itanyesha zaidi.
Dr. Shika aibuka tena akidai mamilioni yake ya ughaibuni yameanza kumfikia, lakini BOT wamruka.
Na mkutano kati ya Donald Trump na Kim Jong Un wayeyuka ghafla. Rais wa Marekani adai mwenzake wa Korea Kaskazini ana msimamo mkali.
Na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema watu watano miongoni mwa waliotoka gerezani Aprili 26 mwaka huu kwa msamaha wa rais wameuawa na wananchi wakituhumiwa kurudia kufanya uhalifu licha ya kusamehewa kwa matarajio ya kuwa wamekwisha jirekebisha. IGP Sirro amesema hayo katika ufunguzi wa vituo vitatu vya polisi ulioongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambavyo ni kituo cha Mburahati kilichojengwa kwa shilingi bilioni 1.2, kituo cha Kiluvya kilichogharimu shilingi milioni 227 na kituo cha Mbweni kilichojengwa kwa shilingi milioni 667. Sheila Mkumba amehudhuria uzinduzi wa vituo hivyo.
Vituo vitatu vya polisi jijini Dar es Salaam, ambacho ni kituo cha polisi cha Mburahati chenye hadhi ya daraja A ambacho kina uwezo wa kubeba askari 100, na kituo cha pili ni kituo cha polisi cha Kiluvya ambacho pia kina hadhi ya daraja A na kina uwezo wa kubeba askari 100.
Maafisa wakuu waandamizi wa polisi,
Lakini kituo cha tatu ni kituo cha polisi cha Mbweni ambacho kina hadhi ya daraja B na uwezo wake ni kubeba askari 50.
asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru na mimi kupata.
Karibu watu watano waliopata ule msamaha wameuawa na wananchi wenye hasira kali. Hawa ndugu zetu ambao wanapewa msamaha wanaporudi uraiani, badala ya kuwa wamejifunza na kurudi kuwa raia wema, wanakuwa ni raia wabaya. Sasa niwape salamu, salamu kubwa sana, kwamba kama umekaa gerezani miaka yako 4 umetoka, na wananchi wamekuona mitaani wakiamini umebadilika, na unaendelea kufanya mambo ya hovyo hovyo. Narudia kusema unafanya mambo ya hovyo hovyo, usilaumu serikali.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro amesema jeshi limeweka malengo ya kukamilisha upelelezi wa kesi kwa wakati husika na hivyo mpelelezi atakayekiuka malengo hayo atachukuliwa hatua.
Tumepeana maelekezo kwamba kwa kesi ndogo ndogo ni lazima tuwe na time limit, kwamba ingalau miezi 6 kesi iwe imeshakwenda mahakamani, lakini kesi kubwa ingalau mwisho kabisa tuwe na mwaka mzima, maana kuna kesi za fraud, kesi za mauaji huwa zina complications zake. Kwa hiyo tumekubaliana kwa target hiyo, na askari anayekwenda tofauti na hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikisha kwamba tumekuwa tunachukua hatua kubwa na kali zaidi, na wengi kwa kweli ambao hawana maadili huwa tunawaambia basi kaeni pembeni ili muache jeshi la Watanzania liendelee kufanya kazi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye aliongoza shughuli ya uzinduzi wa vituo hivyo na kusema kwa sasa ni wakati mwafaka kwa nchi kufanya ulinzi kwa njia za kielektroniki hasa katika majiji, hivyo Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi lianze utekelezaji huo.
Lakini wakati umefika sasa Tanzania tubadilike, na Wizara ya Mambo ya Ndani mtuongoze katika hili. Tafuteni wataalamu wa kutuwekea CCTV kwenye barabara zetu kuu ili tuweze kujua wapi kosa hili linatokea na hatua za mara moja zichukuliwe. Nchi nyingi zilizoendelea Na hata hizi zinazoendelea pamoja na sisi wameshafunga mitandao hiyo kwenye barabara. Tunaangalia makosa na nyinyi mmekaa mahali mnaona kila barabara na kila mtu akitembea na kila anayetenda kosa. Kwa hiyo inakuwa rahisi pia kubaini.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limesema kwa sasa kampuni za ulinzi binafsi zitakuwa na mfumo wa kutumia sare za aina moja ambazo zitashonwa na kiwanda cha jeshi la polisi nchini. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka Wizara ya Fedha na Mipango kujitathmini katika utoaji wa fedha za bajeti kwa wizara mbalimbali kutokana na mawaziri kulalamika hadi kufikia hatua ya kutoa machozi kwa kutopatiwa fedha za kutekeleza baadhi ya mipango ya maendeleo ya wananchi, huku akitolea mfano wa wakulima ambao hatua moja ikichelewa inaathiri msimu mzima wa kilimo. Kauli ya Spika Ndugai inafuatia hoja ya mbunge wa Mtama Nape Nnauye ya kupinga wakulima wa zao la korosho kutozwa kodi ya kusafirisha zao hilo nje ya nchi wakati aliposhika shilingi kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyowasilishwa na kupitishwa wiki iliyopita. Kutokana na msimamo wake, mbunge Nape alitakiwa akutane na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ili kujadili jambo hilo ambalo limegonga mwamba na hivyo kuliwasilisha tena leo bungeni jijini Dodoma.
Bahati mbaya tumekutana kwa vikao zaidi ya viwili. Wizara ya Fedha hawakuja kwenye kikao, na itakumbukwa nilipokubali kurudisha shilingi nilisema kwamba kama hatutaelewana huko ambako kiti kimetuelekeza kwenda, nitalirudisha swala hili ndani ya bunge. Ndio maana leo nikaamua sasa kulirudisha swala hili ndani ya bunge na kuomba bunge lilijadili kama swala la dharura, kwa sababu kwanza fedha ambayo serikali imeishikilia ni hela ya wakulima. Walikatwa karibia shilingi 600 kwa kila kilo kwa sababu ya kutunisha mfuko huu wa maendeleo ya zao la korosho. Lakini la pili, leo nimeileta kama hoja ya dharura kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna ugonjwa unaitwa mnyauko fausi unaendelea kwenye mikorosho yote. Mikorosho inakauka, mikorosho inakufa, lakini fedha iko na serikali. Tunasema hii fedha ingeachiwa ingeenda kusaidia kuokoa mikorosho hii kwa kutibu, lakini pia na kufanya utafiti na kuona namna gani tutasave mikorosho isiteketee.
Ni kweli hili swala lililetwa katika kamati ya bajeti na kikao chetu cha mwisho kilikuwa jana. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kuipitia hii hoja na kuangalia kanuni ambayo inataka hoja zitoke ndani ya bunge na kwenda katika kamati ya bajeti, tukaikuta hii hoja inakosa sifa ya kuja kwenye kamati yetu kwa sababu kifungu ambacho tulikuwa tunakizungumzia, pesa ambazo tunazizungumzia hazikuwa miongoni mwa vifungu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia. Hata ukienda kuangalia katika bajeti ya Wizara ya Kilimo, hizo fedha hata ya mwaka jana hutaziona, kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria 65% ya pesa zile zinaenda katika mfuko wa kuendeleza korosho ambao sasa hivi majukumu yake yamepelekwa katika bodi ya korosho, na 35% ya export levy inaenda mfuko mkuu, na sheria ile ni ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria haijabadilishwa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kamati imeshindwa kuendelea kujadili lile swala, na Mheshimiwa Spika tumelirudisha katika ofisi yako ili uweze kulitolea maamuzi mengine.
Ningeomba Mheshimiwa Nape na waheshimiwa wabunge hili mtuachie meza kwa sasa. Ili Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe akirudi niweze kuengage naye, tuone tunakwendaje. Kama tutaona njia basi tutalirudisha kwenu ili tuweze kuona bunge hili linasema nini kuhusu jambo hili. Hili ni moja ya mambo ambayo yanasikitisha sana sana. Wizara ya Fedha, waziri wetu wa kilimo alipoenda mara ya mwisho kwenye kamati ya bajeti, imebidi atoe machozi, amelia kama mtoto mdogo. Watu wanalaumiwa, mtu analaumiwa wala sio mkosaji. Wizara ya Fedha kuna mambo yanaendelea huko. Sasa sisi tunakuwa hatujui, kwa hiyo tunawaona kama nyinyi wabaya, kwa sababu hawa watu ni hela zao. Hivi kwa nini ukae na hela ya mtu awe anakuomba, anakupigia magoti, anakulambalamba na hela ni yake?
Tulipofika mbali sana. Sasa waheshimiwa mawaziri wao wanalia kweli kwenye kamati za bunge kweli, alafu hapana, hapana. Wizara ya Fedha, hebu mjitathmini. Linasikitisha na naomba muanze kulifanyia kazi haraka, kwa sababu mambo ya kilimo yanaenda na msimu. Kama msimu wa kupuliza salfa umepita, ina maana mwaka huo zao zima limecrash. Naona. Kwa hiyo lazima na utoaji fedha uende kwa msimu. Huwezi kushika dokezo si limefanyaje, sijui likoje likoje, alafu inachukua mwezi, haiwezekani.
Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam imekiri kukumbwa na usumbufu wa wimbi kubwa la wahamiaji haramu hususan kutoka Ethiopia, licha ya kuwepo juhudi za kukabiliana na changamoto hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kali za kisheria, huku serikali za nchi hizo mbili zikijadili namna ya kumaliza tatizo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Crispin Ngonyani amebainisha kuwa wahamiaji haramu wamekuwa wakitumia njia zisizo rasmi kuingia nchini katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kigamboni. Zaidi na Upendo Michael.
Kamishna wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Christian Ngonyani amesema wahamiaji haramu wengi wanaitumia Tanzania kama njia ya kupita kwenda Afrika Kusini kutafuta maisha bora na kuleta mashaka kutokana na kutumia njia ambazo si halali.
Tumeweza kuwakamata watuhumiwa 602, kati yao 227 ni raia wa Ethiopia. Katika kipindi hiki pia jumla ya mashauri yaliyomalizika ni 99 ambayo yalihusisha jumla ya watuhumiwa 341 na kati yao raia wa Ethiopia walikuwa 218. Nazungumzia sana raia wa Ethiopia kwa sababu wanatusumbua sana. Yaani kila tukikamata watuhumiwa kwa wingi basi unakuta ni wa Ethiopia ambao hawapungui 50 mpaka 80.
Ngonyani amebainisha baadhi ya maeneo yenye njia ambazo si halali ambazo wanatumia wahamiaji haramu kuingia hapa nchini.
Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni kule ndo wanakoshukia. Lakini nina experience, nimetoka Tanga. Tanga kule Horohoro hawataki kupita pale mpakani. Nilikuwa napambana nao sana. Wanapita kwenye vijiji ambavyo hata nyumba za wananchi hazipo, ndo wanapitishwa huko. Na hii ni biashara ambayo inafanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu wasiokuwa na uchungu na nchi yao. Kwa hiyo wanawapitisha huko kwenye vichochoro na wanalipwa mahela ya kutosha sana. Kwa hiyo hata kuwakamata kwao ni ngumu. Huwezi kuamini kwamba wanawapitisha kule nilivyokuwa Tanga kwenye pikipiki, wanawapakia wanne, watatu, wanawapitisha usiku wa manane na tulikuwa tunawakamata saa 7 mpaka saa 8.
Licha ya kuwa sheria za kupambana na uhamiaji haramu zipo, lakini changamoto kubwa ni adhabu ndogo zinazotolewa, ambapo wanatamani adhabu hiyo iongezwe ili iwe fundisho kwa wengine wenye mpango wa kufanya hivyo. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Naam, kuliangalia hilo zaidi hapa studio tumemwalika Hosea Kangimbo. Huyu ni kaimu kamishna wa mipaka Tanzania kutoka idara ya uhamiaji. Kangimbo, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Hili swala la wahamiaji haramu kwamba ni changamoto kubwa, sasa limewashinda au kwa kauli hiyo kwamba linawazidi nguvu?
Asante mtangazaji, ni kwamba halijatuzidi nguvu wala halijatushinda, ndio maana unaona kwamba tunaendelea kukamata na tunaendelea kudhibiti, bado tunaendelea kupambana nao. Ukiangalia ni kwamba kwa idadi tulionayo ni kweli tuna zaidi ya Waethiopia kama 2000 ambao wako magerezani, lakini zote ni juhudi za kupambana nao. Kama ingekuwa wametushinda wangekuwa wametapakaa mitaani, lakini wako maeneo ambayo ni salama na tunaamini kabisa kwamba kuwepo kwao magereza ni sehemu ambayo ni salama, ambayo tunajiandaa. Tumeshaanza taratibu za kuwaondosha kama alivyosema, kuwaondosha, kuwaondoa, kuwapeleka nchini kwao. Na labda ukiangalia kama alivyosema, tukiangalia Watanzania ndio wanasaidia sana kwa watu kuingia. Ukiangalia katika kesi tulizopeleka mahakamani za usafirishaji wa binadamu, katika kesi mbili Watanzania wanaonekana wako 8, katika wageni wako 3. Sasa unaweza ukaamini kabisa kwamba Watanzania sisi pia uzalendo umepungua kwa kiasi fulani, kwa sababu ndio tunaonekana kwamba tunaendekeza zaidi biashara ya wahamiaji haramu.
Naam, mnapowakamata hawa wahamiaji haramu, mkiwahoji wanasema nini kinachowafanya wakimbie kutoka kwao kuja Tanzania au kupitia Tanzania kwenda Afrika Kusini kama wanavyosema?
Asante mtangazaji. Nia kubwa ya wao kusafiri Ni kwenda, wanadai wanakwenda kutafuta maisha katika nchi ya Afrika Kusini, na wanasema kwamba Tanzania wanaitumia kama njia ya kupita tu kuelekea huko Afrika Kusini na maeneo mengine. Lakini wapo watu wanakuja na mawazo tofauti kwamba pengine tuache waende waendelee na safari, lakini hatuwezi kuachia kwa sababu kuwaruhusu unakwenda kinyume na mikataba ya kimataifa ambayo itaonekana kwamba sisi tunaruhusu biashara ya usafirishaji wa binadamu.
Bwana Ngonyani amesema wengine wanakamatwa zaidi Kigamboni. Kigamboni wanapita pitaje? Wanatumia njia ya bahari au inakuwa vipi?
Asante mtangazaji, na ni kwamba wanakuja kwa njia ya majahazi, wanapita kwenye maji, na wakati mwingine unashtukia asubuhi umeshawakamata, ukiwakamata wanakuambia sisi hatujui tulifikaje, lakini tumetumia njia ya maji. Eneo ukiwauliza ni eneo gani, wanasema huko kwenye maji, lakini hawezi kuambia ni kwamba ni sehemu gani hasa, lakini tunajua kabisa ni maeneo ya Kigamboni na mwambao wote wa bahari unatumika kuwasafirisha wahamiaji haramu.
Tumeshuhudia wengi wakikamatwa na kufikishwa mahakamani. Baadaye tunaona kimya, hatujui wamehukumiwa nini, inakuwaje?
Wanahukumiwa ni kwamba taarifa zinatoka ni kwamba baada ya kumaliza kuhukumiwa wanatumikia magereza na vifungo vya magerezani, na wakati huo tunafanya taratibu za kuwaondosha. Kwa mfano kama sasa hivi tuna taratibu za kuwaondosha watu 296 kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la wahamiaji ambalo linajulikana kama IOM, na sasa hivi taratibu ziko mbioni kukamilisha kuwasafirisha kuwarudisha nchini kwao Ethiopia.
Kuna hili swala jingine la vituo vya kuhamishika vya uhamiaji ambavyo vimeanzishwa, kwa kiasi gani vinaweza kusaidia kutatua tatizo hili la uhamiaji haramu?
Asante mtangazaji, ni kwamba hivi vituo tuna plani ya kuanza, hatujavianza rasmi, tuna proposal ya kuanza hivyo vituo. Tuna imani kabisa kwamba vitasaidia katika maeneo yote ya mpakani ambapo wahamiaji hao wanaweza kuwa na penya na kupita. Tuna imani kabisa kwamba vitasaidia, kwa maana kwamba tatizo likishaisha katika eneo fulani, tutahamisha kituo kupeleka eneo jingine ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo la wahamiaji haramu.
Nakushukuru sana Hosea Kangimbo.
Labda nitoe wito kwamba kesho wakazi wa Dar es Salaam wanakaribishwa katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja kwa uzinduzi wa pasipoti za electronic, ambapo mgeni rasmi atakuwa kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Evarist Ndikilo.
Asante sana Bwana Kangimbo.
Asante sana.
Ni kaimu kamishna wa mipaka Tanzania kutoka idara ya uhamiaji. Naam, mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge umetengewa shilingi bilioni 700, lakini hayo yote mtaweza kuyapata hapo baadaye katika taarifa yetu hii ya habari. Endelea kuwa nasi na usiende mbali. Mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge umetengewa shilingi bilioni 700 kuanza kazi mwezi Julai mwaka huu. Na faraja yapatikana kwa wanafunzi wa masomo ya sayansi na hesabu, programu maalum yazinduliwa kwa ajili yao.
Na bado angalia nasi katika AzamNews. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko hapa na Charles Hilary. Rais wa Marekani Donald Trump amefuta mkutano wake na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un uliopangwa kufanyika Singapore Juni 12, uamuzi uliokuja siku mbili baada ya kusema mazungumzo haya yatacheleweshwa. Trump kwenye barua yake iliyotolewa na ikulu ya Marekani ameeleza sababu kubwa ni msimamo mkali na wa uwazi uliotolewa hivi karibuni na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Maelezo yaliyopo kwenye barua hiyo yanaeleza kwamba kutokana na msimamo huo isingekuwa wakati mwafaka kuendelea na mkutano huo uliopangwa kufanyika Singapore. Licha ya maelezo haya, lakini Trump mwenyewe kwenye barua yake anasema anaendelea kusubiri kwa hamu kukutana na Kim Jong Un katika siku ambayo hajaiweka wazi na ni wapi. Mkutano huo uligubikwa na wingu jeusi baada ya Korea Kaskazini kusema watafanya mkutano na Marekani bila kuwepo shinikizo la kuwataka waachane na mpango wao wa silaha za nyuklia.
Serikali imetenga shilingi bilioni 700 kwa mwaka ujao wa fedha zitakazotumika kwa utekelezwaji wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge unaotarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani Alipowasilisha bajeti yake kwa mwaka ujao wa fedha 2018/19, akiliomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 1.6. Huyo hapa Estabela Malisa.
Mbali na ongezeko hilo la bajeti ya Wizara ya Nishati, lakini waziri wa nishati wakati akiwasilisha hotuba yake amebainisha uanzishwaji wa mradi wa umeme wa Mto Rufiji.
Fedha za maendeleo ya ndani shilingi bilioni 700 zimetengwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza kazi hizo. Utekelezaji wa shughuli za ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2018 kwa mkandarasi kuanza na kazi za awali kwa miezi mitatu na kufuatiwa na ujenzi wa miundombinu ya mradi huu unaotarajiwa kukamilika katika kipindi cha mwaka 2020 kwa miaka 36. Na manufaa makubwa katika mradi huu ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, kuvutia utalii na hivyo kuongeza fedha za kigeni. Shughuli za majini zitaongezeka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama vile michezo ya majini na visima zaidi ya 10 ndani ya bwawa vitaongezewa pamoja na mazalia ya samaki. Lakini pia mazalia wa mamba wataongezeka, mazalia viboko wataongezeka na hivyo kuvutia watalii.
Bado ufunguaji wa hati za muamana, yani letter of credit, ambayo ni takwa la kimkataba kuwawezesha wakandarasi kununua vifaa, ulikuwa haujafanyika. Ucheleweshaji huu wa ufunguzi wa hati za muamana utasababisha kuongezeka kwa gharama za utekelezaji wa miradi pamoja na kutotimia kwa malengo ya kufikishia umeme vijiji vyote nchini kabla ya mwaka 2020.
Nao baadhi ya wabunge wamechangia bajeti hiyo.
Madeni ya TANESCO yamepanda kwa asilimia 23 kabla ya serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, kutoka bilioni 738 mpaka bilioni 958. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya si maneno ya Esther Bulaya. Ukicheki ripoti ya CAG na imesema kabisa madeni haya hayana uwiano kati ya mali ya shirika la TANESCO pamoja na madeni. Kwa namna nyingine TANESCO imefilisika.
Kuna maeneo ya Komoro pale Mtwara mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ya Mbae, kuna maeneo ya Mitengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu mote bomba la gesi limepita na serikali iliahidi itapeleka umeme maeneo yale, lakini watu waliopelekewa umeme nguzo zimeenda chache sana.
Mjadala huu ni wa siku mbili ili kuweza kupitisha makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka 2018 2019 kwa Wizara ya Nishati. Estabela Malisa, AzamNews, Dodoma.
Huko Zanzibar, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imesema itahakikisha wadaiwa wa mikopo ya elimu ya juu visiwani humo wanairejesha kwa wakati ili kufikia lengo la kukusanya shilingi bilioni 1.5 ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma alipowasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka ujao wa fedha. Zaidi na Mtumwa Saidi.
Waziri Riziki amesema idadi ya wanafunzi wapya imekuwa ikiongezeka kwa asilimia 40.6 kutokana na ongezeko la ruzuku ya serikali kutoka shilingi bilioni 6.12 hadi bilioni 10.2.
Hadi kufikia Mei 2018, jumla shilingi bilioni 1.262 milioni zimekusanywa kutoka kwa wadaiwa wa bodi sawa na asilimia 88.1 ya lengo lililowekwa. Matarajio ni kukusanya shilingi bilioni 1.5 ifikapo mwezi wa Juni 2018. Juhudi mbalimbali zinachukuliwa na bodi ili kuhakikisha wadaiwa wote wanarejesha mikopo yao kwa wakati.
Wakichangia hotuba hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kusimamia kwa vitendo masomo ya lugha na sayansi ili wanafunzi wawe na uelewa mpana wanapojibu maswali yao katika mitihani.
Serikali inapokupa nafasi ya kusoma au inapokupa nafasi ya kukopa na Mwenyezi Mungu amekujalia umepata ajira, umepata kazi, basi umkumbuke Mwenyezi Mungu kurejesha ile mikopo ambayo uliipata kwa elimu ile.
Moja ni kutilia mkazo katika eneo la Kiingereza, hisabati ambayo ni math, pamoja na jiografia, kuwafanya vijana wetu ili waweze kuingia katika soko la ushindani baadaye na kuwatayarisha vizuri.
Wakati huo huo, naibu waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mmanga Mjengo Mjawiri amekanusha taarifa ya kwamba serikali imeagiza walimu 300 wa masomo ya hisabati na sayansi kutoka Nigeria na kwamba wizara hiyo imeagiza walimu 50 tu, ambapo walimu 15 wameshawasili nchini kwa mikataba ya miaka miwili na tayari wameshapangiwa katika vituo vyao vya Unguja na Pemba.
Kwa hivyo tumekuwa tukipata walimu Na mara mwanzo tulipata walimu 8, tukapata walimu mwaka mwingine tukapata 15, mwaka mwingine 15, wakati mwingine 30, na mwaka huu ni 15. Kwa jumla toka uanze mpango huu tumepata walimu wa Nigeria 71 tu, sio 300 tena, kwa miaka mbalimbali kutoka mwaka 2013. Kwa hivyo taarifa kama tumeagiza walimu 300 si sahihi.
Walimu wamekuwa na dhamana kubwa kuhakikisha kwamba uelewa wa wanafunzi unazidi kuimarika, lakini bado umetupiwa lawama na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kwani wengi wa walimu hawa wamekuwa wakitoroka shuleni, hali ambayo inachangia ufaulu mbovu wa wanafunzi katika mitihani yao mbalimbali. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Kaimu afisa madini mkazi wa migodi ya Mirerani atuhumiwa kwa uzembe. Kamishna wa madini aagizwa amtumbue. Na kivuko cha Kitunda chazimika na kuelea majini mkoani Lindi. Abiria wake waingiwa hofu na kuilalamikia serikali.
Naam, tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Fatma Almasi Nyangasa. Huenda matumaini yakaongezeka kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi na hesabu kutokana na kuzinduliwa kwa programu ya USMAS inayotoa elimu mbadala kwa wanafunzi kuongeza usikivu, ubunifu, kumbukumbu, kujiamini na kukabiliana na changamoto za kufikiri kimantiki. Jamali Hashim ametuandalia taarifa ya uzinduzi wa programu hiyo maalum ambayo kwa majaribio itaanzia Dar es Salaam.
20 plus 20 plus 1 minus 30 plus 50 plus 60 minus 20.
101.
1.
101. I'm imagining the food that we use.
Huyu ni Jordan Edem mwenye umri wa miaka 11, raia wa Ghana, ambaye ni mmoja wa wanafunzi waliofaidika na mradi huu ambao ulianza katika nchi za Afrika mwaka 2007 na sasa umeanza rasmi hapa nchini.
I'm imagining the needs of the food. So I'm like pushing them in my imagination.
Mbinu hii mpya ya ufundishaji itawasaidia sana wanafunzi, hasa wale wenye umri wa miaka 4 hadi 14, kuwa na uwezo wa haraka wa kuelewa masuala mbalimbali.
Na sasa nafasi yetu kama Watanzania kuingia kwenye mfumo huu au kutumia mfumo huu rasmi kwa kuwasaidia watoto hasa katika kuweza kumudu masomo ambayo tulikuwa tukiamini kwamba ni magumu ikiwepo hesabu, lakini kwa mfumo huu niwahakikishie kwamba utakuwa ni mzuri.
Programu ya USMAS imetekelezwa katika mataifa kadhaa ya Afrika na Ulaya na kupatiwa tuzo mbalimbali za heshima kutokana na kuleta mabadiliko. Walimu na wamiliki wa shule ni wadau wakubwa katika programu hii ambao wamejumuika katika uzinduzi huu hapa jijini Dar es Salaam.
Imekuwa ni programu inasisimua. Ukimwangalia mtoto Mnigeria wa miaka 12 na mahesabu anayoweza kuyafanya, na imani bado mtaendelea kurusha na Watanzania wengi watafaidi. Imekuwa ni programu ambayo imetusisimua kwa kweli.
Nimependa sana kwa sababu nimeona kwa hapa kwetu Tanzania itasaidia sana kwa watoto na itawasaidia sana watoto katika kuondoa ile fikra kwamba hisabati ni somo gumu.
Programu hii itafanyika kwa majaribio katika jiji la Dar es Salaam na wanufaika ni wale wa shule binafsi pamoja na shule za serikali.
40 plus 98 plus 61 plus 59 plus 34 plus 78 plus 90 plus 15 plus 86 plus 41 plus 21 plus 20.
995.
Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Upo
Niulize na mimi nitakujibu.
5 toa 10. Na uliitikia kimya.
Si tano. Vipi bana? Walimu wa wilaya ya Newala mkoani Mtwara wamesema kuchelewa kupandishwa madaraja kwa walimu wa halmashauri hiyo kumesababisha idadi kubwa ya walimu kuomba uhamisho, hali ambayo inaweza kuathiri elimu katika eneo hilo. Wameyasema hayo kwa kamishna wa tume ya utumishi wa walimu nchini Pius Kiwele alipokutana nao katika wilaya ya Newala. Mohamed Mwaya ndiye mwenye maelezo zaidi.
Walimu zaidi ya 500 katika halmashauri hizo anasema wameshindwa kupandishwa madaraja kutokana na uzembe wa viongozi wao, huku ujio wa kamishina huyo kwao wanachukulia kuwa ni neema ya kipekee, ambapo wanaamini ya kuwa watapata mwarobaini wa matatizo yao.
Halmashauri yetu walijisahau kwa namna moja au nyingine, wakashindwa kuwaingiza kwenye mfumo. Kwenye kitabu cha bajeti wapo, lakini kwenye mfumo hawakuwaingiza. Madhara yake sasa, wapo walimu ambao wanastaafu sasa, ambao wanastahili wapate stahili inayolingana na wenzao. Matokeo yake hii stahili wanaikosa.
Katika kuchelewesha madaraja, kwa kweli kwa walimu ambao wamesitishwa madaraja, wamepanda madaraja na wamestaafu, wanalia mpaka leo bado hawajapata haki yao.
Ingekuwa watu wachache kama 10 au 20, nafikiri lisingefikia hatua kama hii. Na hata kama mkutano ulioanza, nafikiri muona morali ya walimu ilikuwa iko chini, hawaitiki vizuri, hawafurahii mkutano. Hata wenyewe viongozi wakajua kwamba hapa kuna jambo.
Pius Kiwele ni kamishna wa Tume ya Utumishi wa Walimu nchini. Anasema pamoja na malalamiko hayo, anatumia fursa hii kuwafahamisha walimu kutambua wajibu na haki zao katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tunachotamani tufike kwa wadau, tuwaelimishe, tuwape maelekezo ya sheria hii ili tupunguze matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Hatuna walimu wa kutosha, kwa hiyo hatupendi kufukuza walimu.
Kama halmashauri sisi tumelipokea na hili tutaingiza kwenye kamati ya fedha tuzidi kulichakata, na imani kwa wale ambao walokapandishwa vyeo kwa nafasi zao watafika mahali pazuri. Tutajadili na tutachakata, yatakaa mahali pazuri.
Tatizo la kuchelewesha kupandishwa kwa daraja kwa baadhi ya walimu katika wilaya ya Newala imekuwa ni kikwazo, ambapo wanadarikia kusema ya kuwa halmashauri ya wilaya hii imekuwa inachelewa kutekeleza agizo la serikali. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko amemwagiza kamishna wa madini nchini kumwondoa mara moja kaimu afisa madini mkazi wa eneo la Mirerani Frederick Girenga kutokana na kushindwa kusimamia ipasavyo taratibu za kinyaraka za ufungwaji wa madini ya Tanzanite. Afisa huyo analaumiwa pia kwa uzembe katika kusimamia utaratibu mzima wa ukaguzi wa madini kwenye lango kuu la kuingia eneo la migodi ya Tanzanite eneo la Mirerani ambalo hivi sasa limezungushiwa ukuta. Ramadhani Mvungi anaarifu zaidi.
Mimi kinachonikera ni wewe kunidanganya, unakuwa na maneno ya aina mbili. Bana wewe kamishna, huyu bwana msije mkamfunga bure. Tafuta mtu mwingine mlete hapa. Umenielewa?
Ziara ya ghafla ya naibu waziri imeibua kigugumizi cha maelezo kutoka kwa wachimbaji wadogo pamoja na baadhi ya watendaji wa serikali wenye jukumu la kuratibu shughuli nzima za uchimbaji na uwekwaji wa kumbukumbu za madini migodini, jambo ambalo limeonekana kumkera Biteko.
Serikali imefanya kazi kubwa sana, kubwa sana ya kujenga huu ukuta. Imejinyima fedha ambazo zingefanya kazi nyingine. Haiwezekani baada ya kazi kubwa hiyo kuwa imekwisha kufanyika ya serikali kujenga ukuta huu kwa kweli kusaidia sekta yetu iweze kukua, halafu sisi tunakuwa dhaifu tena kwenye usimamizi. Kwa hiyo hilo hatuwezi tukakubaliana nalo. Na ndio maana tunasema tumemwelekeza kamishna tuangalie namna ya kubadilisha uongozi hapa Mererani ili tuweze kupata mtu ambaye anaweza kusimamia vizuri.
Bado controls hazitoshi, na maelekezo ambayo nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri hapa atatoa ni kuonyesha kwamba kila idara husika iweze kuweka control zaidi, ili kwamba ukuta kama ukuta, kwa vile ndio point ya kuingia katika migodi na pia ndio point ya kutokea, basi tuweze kuona pia kwamba kuna namna ambavyo kuna control kubwa.
Tarehe 6 mwezi Aprili ndipo ukuta huu ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwenyewe na kuweka msisitizo kwamba eneo hili litakuwa ni muhimu sasa kwa ajili ya kuanza kuinufaisha taifa kupitia rasilimali ya madini. Katika lango kuu la kuingia na kutoka eneo la migodi ya Tanzanite, zoezi la ukaguzi likiwa linaendelea, baadhi ya wachimbaji waliozungumza na Azam TV wao wameonyesha kutokuridhishwa na utaratibu wa upekuzi, hususan hatua ya askari wa kike kuwapekua wachimbaji wa kiume.
Kuna utu pia uzingatiwe kuhusu hilo. Kuna sehemu ambazo zinakuwa ni nyeti ambayo inatakiwa kwa kweli ili nalo liwe ni somo, ili tujue zile sehemu ziwe na mipaka yake ya kusachiwa.
Kwa mwanaume anaruhusiwa kutukagua ni mwanaume, mwanaume kama mwanaume, na mwanamke amewekwa hapo kama askari akague wanawake kama wanawake.
Ramadhan Mvungi, AzamNews, Mirerani, Simanjiro.
Na tusalie kwenye sekta ya madini. Wawekezaji wa viwanda vya kuchenjua dhahabu mkoani Mwanza Wameiomba serikali mkoani Geita kusitisha utekelezaji wa zuio la usafirishaji malighafi inayotumika kwenye uchenjuaji wa dhahabu ya carbon kutoka mkoani humo, wakidai zuio hilo litaathiri ukuaji wa sekta ya viwanda na madini pamoja na ukwamishaji mpango wa serikali wa uanzishwaji wa soko kuu la madini linalotarajiwa kufunguliwa jijini Mwanza. Ombi hilo limekuja baada ya hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel, wakati akizungumza na wajumbe wa kamati ya ushauri ya mkoa huo, alilalamikia usafirishaji nje wa malighafi hiyo kuwa unaikosesha mapato serikali. Zaidi na Innocent Alois.
Inaelezwa kuwa zaidi ya 60% ya kaboni inayotumika kwenye viwanda vya uchenjuaji wa dhahabu mkoani Mwanza inadaiwa kutoka mkoani Geita.
Carbon ni material ambayo yanatumika ajili ya kubeba dhahabu, yanakuwa yanawekwa kwenye columns kule. Baada ya process zote, dhahabu inaishia ndani ya carbon.
Ni miongoni mwa viwanda takriban 30 vya uchenjuaji wa dhahabu vilivyopo mkoani Mwanza, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono sera ya serikali ya viwanda inayochombezwa na mpango wa uanzishwaji wa soko kuu la madini kanda ya Ziwa.
Tunakwenda kuanzisha soko, na soko hili tunalianzisha Mwanza.
Uanzishwaji wa soko la madini ni kama ndafu inayokaribia kuiva. Ghafla sauti ya mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel inasikika kutoka kikao cha kamati ya ushauri cha mkoa huo.
Kaboni haitatoka tena kwenye mkoa wa Geita kwa sababu kaboni zinapotoka hapa, kwa taarifa nilionayo, zaidi ya 60% ya kaboni inaondoka Geita.
Hofu inatanda kwa wafanyabiashara na uchenjuaji wa dhahabu mkoani Mwanza ambao wanaitazama kauli hii ya usitishaji wa kaboni kutoka mkoani Geita kama vita ya kiuchumi kati ya mikoa hii miwili.
Tunakosa sababu sana za msingi za huyu mheshimiwa kuchukua hatua hiyo, kwa sababu kama ni uchumi wa Geita, wachenjuaji wanapokuja kufanya uchenjuaji hapa wanaandikiwa mirahaba, wanakwenda kuilipa Geita.
Mkuu wa mkoa angewaandaa wafanyabiashara wa pale ili wa raise standards za mashine zao.
Baada ya kukaa na kujadiliana, wawekezaji hao wanatoka na msimamo wao wa pamoja.
Kwa hiyo cha msingi tunachokiomba ni Mheshimiwa Rais atusaidie kuruhusu biashara hii iendelee kuwa huru, kwamba mmiliki wa plant leaching, mwenye vat leaching, basi aruhusiwe kufanya uchenjuaji wa dhahabu mahali anapopataka, ili mradi tu kodi stahiki zilipwe.
Kuzuiwa kwa kaboni kutoka katika mkoa wa Geita kuja mkoani Mwanza kunamaanisha kwamba uwekezaji huu wa viwanda katika mkoa wa Mwanza ufikie ukomo na hawa wafanyakazi ajira zao kufikia tamati pia. Kutoka mkoani Mwanza, naitwa Innocent Alois, AzamNews.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema bado haijatangaza utaratibu na vigezo vya wanafunzi katika ngazi ya diploma watakaopatiwa mikopo na kwamba wako kwenye mchakato wa kuandaa vigezo na kozi zitakazopatiwa mkopo katika ngazi hiyo. Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha uhusiano cha bodi hiyo Omega Ngole, ambapo amesisitiza kuwa mwanafunzi kusoma shule ya binafsi si kigezo cha kukosa mkopo. Kwa mujibu wa Ngole, wakati walipotangaza kufungua dirisha la waombaji mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu katika ngazi ya shahada kuanzia mwezi Mei 10 hadi Julai 15, iliweka bayana kuwa wataanza kupokea maombi ya mikopo kwa wanafunzi wanaotaka kusoma ngazi ya diploma kwa mwaka ujao wa masomo 2018-2019, ambao muda wao wa maombi unatofautiana na wale wa ngazi ya shahada.
Kabla ya kuanza na kutangaza, lazima tuandae utaratibu, sifa, aina gani za diploma, na hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya sasa hivi. Tutakapoikamilisha tutatoa maelezo ya kina na tutafungua dirisha maalum ambalo litataja ni diploma za kozi gani na utaratibu mzima. Lakini huo mpango upo na ni katika mwaka huu huu wa masomo wa 18 19. Mfumo wetu haumlazimishi mwombaji wa mkopo kuwa na matokeo ya kidato cha sita. Anaweza akaomba bila matokeo ya kidato cha sita.
Ni Omega Ngole huyo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kivuko cha Kitunda kinachofanya safari zake mkoani Lindi kimezimika na kuelea kwa muda majini kikiwa na abiria zaidi ya 70 pamoja na mizigo, hali iliyozua taharuki katika manispaa ya Lindi. Kutokana na hali hiyo, abiria wanaotumia kivuko cha Kitunda Wameitupia lawama serikali kwa kushindwa kutengeneza kwa wakati moja ya mashine mbili zinazotumika kukiendesha kivuko hicho ambayo imeharibika kwa zaidi ya wiki tatu sasa. John Kasembe anaeleza.
Malalamiko ya abiria hao yameibuka baada ya kivuko hicho kuzima majini kikiwa na mizigo na abiria wake na kusababisha kuelea huku kikivutwa na mawimbi ya bahari kuelekea kina kirefu.
Ikabidi itokee msaada wa boti za uvuvi wafuate wale baadhi ya abiria.
Hii chombo irekebishike, mashine zote zifanye kazi, hapo watu tutavuka kwa amani na taazima.
Sasa zile boti ambazo zilikuwa zinavusha wakati ule zilikuwa zinaenda kwa wakasema ni kivuko kilikuwa sio rasmi, sawa. Ila sasa je, leo kama ni kivuko rasmi, hii rasmi wake uko wapi?
Akieleza chanzo cha tukio hilo, meneja wa TAMESA mkoa wa Lindi amekiri kuwepo kwa matengenezo ya kivuko hicho kwa muda mrefu.
Pipe moja ya mafuta ilipasuka, ambayo ni matatizo ambayo yanatokea katika vyombo vya moto.
Mashine zilizima, na hivyo kama unavyojua mashine zikizima, chombo cha majini kinaweza kupelekwa vyovyote vile.
Kivuko cha Kitunda kilianza kazi mapema mwezi Machi mwaka huu baada ya Rais John Pombe Magufuli kutekeleza ahadi yake aliyoitoa kwa wananchi wa manispaa ya Lindi. Kutoka katika eneo hili la kivuko, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Jina la Dr. Shika limerejea tena vinywani mwa watu. Shika aliwahi kupata umaarufu hapa nchini baada ya kujitokeza kwenye mnada wa mauzo ya nyumba zilizokuwa zinamilikiwa na mfanyabiashara Said Lugumi, lakini hakuwa na fedha licha ya kujinasibu kutaka kuzinunua. Ndipo akatakiwa kujisalimisha polisi kwa tuhuma za kuvuruga mnada, akawekwa mahabusu na kisha kuachiwa. Hatimaye leo amejitokeza tena na kudai fedha zake zilizokuwa nje ya nchi zimewasili nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere na kupelekwa Benki Kuu ya Tanzania ni BOT kuhakikiwa. Amezungumza na AzamNews na kuonesha nyaraka kadhaa na kudai kiasi cha fedha kilichowasili ni dola milioni 60 na vipande vya dhahabu, huku Benki Kuu ya Tanzania BOT ikikana kuwepo kwa taarifa za uhakiki wa fedha hizo. Jamal Hashim anaarifu zaidi.
Kwa kifupi, tone la kwanza la mvua limetua kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Sasa mvua itanyesha zaidi.
Dr. Shika maarufu kama 900 itapendeza zaidi, akiwa katika mitaa ya Posta jijini Dar es Salaam na nyaraka zake akiwa amezibeba mkononi, akidai kuwa hizi ni nyaraka zake za fedha zake zilizowasili hivi karibuni. Kwa msisitizo na umakini zaidi, akionyesha nyaraka moja baada nyingine za fedha anazodai kuwa ni zake na vipande vya dhahabu ambavyo vimewasili.
Hangaikia kilala hoi, kwa sababu Watanzania hawakuwa na interest ya kunisaidia. Hata wale ambao nilikuwa na imani nao na nafahamu wana uwezo, lakini waliniona mimi sina mbele wala nyuma, hawakutaka kunisaidia. Badala yake walikuwa wananirusha, oh, nitakusaidia. Hawafanyi hilo.
Lakini malengo yake makubwa ni nini baada ya kupata hizi fedha?
Ninaingiza viwanda 30 hapa Tanzania vya aina mbalimbali pamoja na huduma aina mbalimbali. Mwisho wa siku ninatarajia kwamba nitakuwa nimefanya employment, nimecreate employment kwa Watanzania wasiopungua 20,000. Watanzania wengine watakaoshindwa kuwasaidia basi watasaidiwa na kampuni nyingine.
Hata hivyo, Dr. Shika alijipatia umaarufu mkubwa mwaka jana mara baada ya kushindwa kununua nyumba za mfanyabiashara maarufu nchini Saidi Lugumi, kitu ambacho kilimsababishia kuwekwa rumande kwa tuhuma za kuvuruga mnada. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Naam, tumalize hivi. Naomba tuangalie kwa uangalifu hii. Nani hapa kulaumiwa? Dereva wa lori lililobeba mabomba au mwendesha pantoni? Na kwa nini dereva wa lori aling'ang'ania ndani? Twende.
Ha. Ha. Ha.
Nani wa kulaumiwa, Fatuma?
Sijui kwa sababu hata sina hakika na sababu ya kile kivuko kusogea.
Haya, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Karibu watu watano waliopata ule msamaha wameuawa na wananchi wenye hasira kali.
Wanufaika watano wa msamaha wa rais kwa wafungwa wauawa wakituhumiwa kwa uhalifu.
Hapana, hapana. Wizara ya Fedha, hebu mjitathmini.
Fedha za bajeti zaiweka kitanzini Wizara ya Fedha na Mipango. Spika Ndugai aitaka jitathmini.
Kwa kifupi, tone la kwanza la mvua limetua kwenye ardhi ya Dar es Salaam, sasa mvua itanyesha zaidi.
Dr. Shika aibuka tena akidai mamilioni yake ya ughaibuni yameanza kumfikia, lakini BOT wamruka.
Na mkutano kati ya Donald Trump na Kim Jong Un wayeyuka ghafla. Rais wa Marekani adai mwenzake wa Korea Kaskazini ana msimamo mkali.
Naam, basi ndio hapo tunakamilisha taarifa hii ya habari kutoka Azam 2 kwa siku hii ya leo. Taarifa habari nyingine ni kesho kuanzia saa 2 usiku. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Fatma Almasi Nyangasa.
Ni wakati sasa wa mshike mshike viwanjani. Hashimu Ibwe yu tayari. Alamsiki.